Ni siku nyingine tena tunapokutana katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu nchini TCU na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kama kawaida, kipindi hiki kimedhaminiwa na Global Education Link na niko mbele ya banda la Global Education Link. Leo tuna ofisa mwingine wa Global Education Link atajitambulisha, alafu atatuambia vyuo gani vikuu vilivyoko humu ndani. Tutawatembeza kidogo kuzungumza na baadhi ya hivyo vyuo, lakini udahili ni hapa hapa uwanjani. Karibu.
Kwa jina naitwa Regina Praygod Lema, ni General Manager wa kampuni ya Global Education Link. Leo tuko hapa kwenye maonyesho ya TCU, tumewaletea baadhi ya vyuo ambavyo tunaviwakilisha sisi, lakini pia tumekuja kushowcase products zetu au huduma ambazo tunazitoa sisi kama Global, kwa sababu nje ya kumpa mtu chuo kikuu, sisi tuna huduma zetu kama Global ambazo ni kama support service, ambazo nyingi zao ni zile changamoto ambazo zinamfanya mzazi awe na hofu kwamba mtoto wangu akienda nje itakuwaje masuala ya usalama wake, mtoto wangu akienda nje gharama ni kubwa sana, je, vitu gani tunaweza kumsaidia? So tuko na product hapa kama mkopo, monitoring service, tuna masuala ya graduation za wanafunzi wanaosoma nje, tuna product nyingine mbalimbali tunaweza kuziona as tunavyoendelea kwenda. Lakini kwa kuanzia hapa tuko na banda la chuo cha Sharda University ambacho kiko nchini Delhi, India. I mean nchini India, mji wa Delhi. Na tunavyoendelea hapa tuna chuo kingine kinaitwa Chandigarh University, pia kiko India. Na tunavyoendelea hapa tuna mji tofauti kidogo. Hii ni nchi ya Ukraine, kuna chuo kinaitwa Karazina National University, VN Karazin. Na unakutana na wawakilishi wa chuo hapa kutoka chuo cha Kharkiv Karazina University. Lakini kuna chuo kingine kiko hapa kinaitwa Sumy State University in Ukraine. Na tuna wanafunzi pia ambao wanasoma katika chuo hicho ambacho kiko nchini Ukraine. Kaka anaitwa Michael, yeye ni mwanafunzi wa mwaka wa 5 kwa kozi ya udaktari katika chuo hicho cha Sumy State University. Naweza kumpatia awaelezee mambo mawili matatu kuhusiana na chuo chake.
Yeah. Okay, mi ni mwanafunzi kama alivyoeleza katika chuo cha Sumy State University, nasoma medicine mwaka wa tano na nilipitia Global. Of course naweza kumuentice mtu yoyote apitie Global for so many reasons. Mojawapo maybe ni wana ufuatiliaji na usaidizi endapo maybe yatatokea matatizo au kuna tatizo lolote la documentation. Kama mimi mwaka huu nilipata shida kidogo na legalization ya documents zangu, lakini walikuwepo and they were very cooperative kunisaidia mpaka tatizo langu litakapoisha. Thank
Tunaendelea. Hapa tuna chuo kingine kinaitwa PDEU University. Ni chuo kikubwa sana, kinahusiana na masuala ya energy, kinahusiana na masuala ya petroleum, kiko nchini India. Wanazo package pia za scholarships, wana masters, PhD, wana package za kusupport watu mbalimbali wanaohitaji kusoma masuala ya energy. Hello. Lakini hapa tuna MM University, Maharishi Markandeshwar University ambacho kiko India, na tuna wawakilishi pia wa chuo. Chuo hiki ni kikubwa sana, lakini pia kina hospitali inayojitegemea kama vile ilivyo hospitali ya Muhimbili na wanafunzi wa medicine wanaosoma Muhimbili. Chuo hiki cha MM wana Super Speciality Hospital ambayo iko ndani ya chuo, na wanafunzi wale wa kozi za afya wanapata fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo katika hospitali ambayo iko ndani ya chuo hiki. Mnakaribishwa sana, na tuko na mwanafunzi hapa ambaye amesoma katika chuo hicho pia. Hapa tuna department ya monitoring. Kama unavyoona kuna awards mbalimbali ambazo sisi kama Global tuliweza kupatiwa na authorities kuhusiana na ushiriki wetu katika masuala yanayohusiana na elimu hapa nchini Tanzania, ikiwa mojawapo ni support system ya kuisaidia serikali kupeleka wanafunzi kusoma elimu ya juu nchi za nje. Lakini mbele hapa tuna department inahusiana na monitoring. Monitoring ni department ambayo inahusika na kufuatilia maslahi ya wanafunzi wanapokuwa nje ya nchi. Naweza kumpatia ofisa hapa anahusika na monitoring department akatuelezea zaidi kuhusiana na department yake, yeye anatusaidiaje au anawasaidiaje wa Tanzania ambao baada ya kuondoka hapa Tanzania kitu gani sana anafanya kwa wanafunzi wanapokuwa wamesoma nje ya nchi. Karibu.
Habari zenu, kwa majina ninaitwa Janet Michael, ni staff wa Monitoring Department katika kampuni ya Global Education Link. Monitoring Department ni department inaodili na ufuatiliaji wa wanafunzi baada ya kuwa wameshafika nje ya nchi.
Tunaanza kuwafuatilia wanafunzi soon tu baada ya kuwa wamepata visa, kwa anakuwa chini ya hii department, of which tunaandaa safari zao zinakuwaje, tunawasindikiza mpaka airport, tunawapeleka mpaka vyuoni, tunahakikisha wamepata registration, wamepata accommodation, they are comfortable, then ndo tunakuwa tunarudi. Lakini tunapokuwa tumerudi tukiwa ofisini, department hii inaendelea kumfuatilia mwanafunzi akiwa kule. Kwa hiyo tunakuwa tunawasiliana nao mara kwa mara, tunawasiliana na viongozi wao in case mwanafunzi amekutana na changamoto yoyote, ana contact, then tunakuwa kwenye position ya kumsaidia. Apart from hiyo, ni department pia ambayo inadili na ufuatiliaji wa wanafunzi katika ki academics, of which tunachukua matokeo ya wanafunzi, tunafuatilia matokeo yao wakiwa chuoni, wanafaulu ama wanafeli. In case mwanafunzi tukiona anakuwa haperform vizuri, tunakuwa kwenye position ya kumshauri, kumuuliza labda ni nini changamoto ambayo anakutana nayo mpaka anajikuta hafanyi vizuri katika masomo yake. Kwa hiyo tunapogundua nini ambacho kinamsumbua, basi tunamshauri ama tunatafuta any way ambao tunaweza tukamsaidia ili aweze kuperform well. Kwa hiyo hii department inadili pia kuchukua hayo matokeo kutoka vyuoni na kupeleka kwa wazazi. Kwa wanafunzi wakiwa nje, sometimes sio kila mzazi anakuwa na access ya kumpata mtoto wake. Kwa hiyo sisi tunachukua matokeo then tunawasiliana na wazazi, tunawapatia. Tunafuatilia attendance za wanafunzi, kama wanaingia darasani, hawaingii, kwa nini haingii. In case ukikuta mwanafunzi attendance yake haiko vizuri, tunawasiliana naye kujua nini changamoto, kwa nini haingii darasani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo na mambo mengine mengi yapo katika department hii. Department hii pia inahusika na graduation kwa wanafunzi wetu ambao wanakuwa wamesoma nje, wamemaliza. Kwa hiyo tunawaarrangia graduation in case wanavyorudi hapa Tanzania wanakuja kucelebrate na familia. Yes, chuoni wanafanyia graduation na chuo, lakini unakuta most of wazazi, rafiki, ndugu wanakuwa hawajapata nafasi ya kuhudhuria hizo graduation. Lakini through this department tuna organize wanafunzi wetu wote wa vyuo vyote, nchi zote. Kwa hiyo wakirudi Tanzania wanafanya graduation, na this year tuna expect graduation yetu itakuwa Septemba 12 pale Mlimani City. Baada ya graduation pia tunafanya placement za internship fields kwa wanafunzi wetu ambao wamerudi. Kwa hiyo wakiwa hapa Tanzania hatutamani tu wazunguke zunguke, wazururu, wafanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia opportunities kama tunaweza tukawa place somewhere wakaanza kufanya. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wako sehemu tofauti tofauti wanafanya internship, wanafanya fields kulingana na kada zao ambazo wanachukua. Ni hayo na mengine mengi yanapatikana katika this department. Tunawakaribisha sana Global Education Link ili uweze kunufaika na hizi services zinazotolewa. Karibuni.
Ukiacha department hiyo ya monitoring, lakini tuna chuo kingine hapa kinaitwa City University, kiko nchini India, na kuna mwanafunzi ambaye amehitimu katika chuo hicho mwaka huu, tunategemea kumfanyia graduation. Yuko katika banda hapa, anawaelezea wanafunzi maisha halisi akiwa kule chuoni alikuwaje, na yale maswali yote ambayo ni changamoto yeye anakuwa anawajibia. Lakini hapa pia tuna banda lingine la Malaysia ambayo inaelezea option mbalimbali za vyuo vya Malaysia, na tuna mtu hapa ambaye amesoma Malaysia lakini pia amehitimu Malaysia. Naweza kumpatia dada na yeye aelezee machache mawili matatu kutokea nchini Malaysia. Karibu.
Asante. Mi naitwa Habiba na nilisoma Malaysia. Moja ya advantage ambazo ya kusoma Malaysia unakuwa exposure na vitu vingi sana ambavyo kwetu hakuna. Facilities za shule ambazo tunapeleka wanafunzi wetu ni nzuri, na vyuo vingi vya Malaysia, mwanafunzi wetu akisoma akirudi, mwanafunzi anakuwa na uelewa mkubwa sana kielimu na anajifunza mengi sana kutoka Malaysia. Ukiachana na masuala ya elimu, culture ya Malaysia imejumuisha na race tatu, wa Malay, wa China na Wahindi, na kuna internationals wa mbalimbali ambao mwanafunzi anajifunza mengi sana kutoka Malaysia. Salama data, maana yake karibu.
Shukran. Tukitokea Malaysia tunakuja kwenye banda lingine hapa linasema Study in China. Katika banda hili pia tunakutana na kaka hapa ambaye ni muhitimu wa China, alisoma nchini China. Tunaweza kumuuliza mawili matatu, hususan sasa hivi watu wana maswali mengi kuhusiana na China. Wanafunzi wengi wanajiuliza lini tutaenda chuo, wengine wanataka options za kusoma China. Anaweza kuelezea pia na ubora wa elimu ya China.
Mawili matatu unaweza kusikia kutoka kwake.
Ya, kwa jina naitwa Matthew Limo, ni in charge wa China Department, lakini pia na experience ya kutosha kwa masomo ya nchini China na pia management za vyuo nchini China na mazingira halisi ya kule. Kwa sasa tunapokea maswali mengi sana kutoka kwa wanafunzi kwa lini wanarudi China au lini wataendelea kusoma na masomo China. Na pia tumekuwa tukiconsult wanafunzi kwa kesi kama hizo. Lakini pia tumeintroduce program zetu mpya za 1+3, 2+2 na 1+4+1 kwa wanafunzi wa medicine ambao wana uwezo wa kufanya kozi hizo nchini India au nchini Malaysia na pia wakamalizia kozi hizo kwa nchini China. Kwa hiyo ni programu mpya ambazo tunaweza kuzintroduce na tumeweza cooperate vizuri na universities za India pamoja na universities za nchini Malaysia na baadhi ya universities pia za nchini za bara la Ulaya. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu, tuyazungumze, tuyajadili na tuyajenge na pia tufanikishe yale malengo yetu. Karibuni sana.
Tukitoka nchini China, hapa sasa tunakutana na banda lingine la chuo ambacho hichi ni chuo cha Lovely Professional University ambacho kiko India, mji wa Punjab. Chuo hiki ni kikubwa sana na kina facility mbalimbali. Yaani mwanafunzi akisoma katika chuo hichi hana sababu ya kutoka nje ya chuo. Kuna supermarket, kuna malls ndani ya chuo, kuna bank, kuna games, kuna sehemu za playing grounds, kuna everything a person can need. Kwa hiyo mwanafunzi akisoma katika chuo hichi hana sababu ya kutoka nje ya chuo. Ila pia tuna mwanafunzi hapa ambaye amesoma katika chuo hichi cha Lovely Professional University. Anaweza kujielezea mawili matatu na ali experience yake akiwa chuoni Lovely ni kitu gani hasa aliweza kukiona.
Kwa majina naitwa Helen Fidelis Mugasha, nimesoma Lovely Professional University. Ni kipo privately owned, ila ndo the biggest campus ambayo iko privately owned. Wanafunzi ambao wametoka nje ya India wanazidi wanafunzi 3,000. Ni kikubwa, kina hospitali, kina malls, kina majengo karibia 60. Kina indoor pools ambazo ni kama za Olympic standard. Kuna shooting range, kuna madarasa ya kutosha, mabweni ya kutosha. Library yetu ni magorofa 6 story, magorofa 6 library. Ni experience nzuri nimepata India, exposure ni kubwa, ni marafiki wengi wa Zambia, wa Somali, wa Nigeria, watu wa South Africa. Ni chuo kikubwa kizuri, kinafundisha vizuri, hakina biasness, masomo ya practical ya kutosha hata kwa wanafunzi wa biashara. Nilienjoy my stay in India. Kwa LPU, asante.
Thank you.
Na kama nilivyosema kuhusiana na hili banda la Global, na kwa vile kuna vyuo vingi, hebu tukawasikilize wenyewe hao wenye hivyo vyuo wanasemaje kuhusu vyuo vyao.
Habari Tanzania. My name is Karan Rai. I work at Division of International Affairs, Lovely Professional University. Lovely Professional University was established in year 2005 in Phagwara, Punjab, India, under the aegis of Lovely International Trust, a group with a legacy of over 60 plus years. Lovely Professional University is one of the leading private university of India, with more than 3,500 plus international students from 50 plus countries and 300 students from Tanzania, making Lovely Professional University as a first choice for Tanzanian students in India. Most of you will be aware about Lovely Professional University, as you might find your friends or relatives studying over there or pass out from Lovely Professional University. If I talk about ranking, we are first with A++ grade in infrastructure by Indian Express Group. If I talk about the facilities available at LPU, I can say that it's just like a small city, a world in a campus, with 100 of high-tech labs with modern equipments, 9,000 plus computers, hostel accommodation of more than 25,000 plus for staff and faculty, India's largest auditorium, Olympic-sized swimming pool, 300 plus kiosks and food shops, banks and 50 plus ATMs, student support cell, 50 plus sports club for curricular activities. If I talk about program, we have a wide range of program, 200 plus program being offered at LPU. Some of them are engineering, management, agriculture, law, design, architecture, medical lab technology, biotech, food technology, pharmacy, computer application. We can say that we have all range of programs starting from diploma to doctorate level, PhD level. I would also like to take this opportunity to inform all the students and parents that we are already in Tanzania, all the way from India, to participate in TCU exhibition.
So I welcome all the parents, students and higher education institutes to come and explore the opportunity of potential collaboration with Indian institutions and university. LPU always welcome you. Asante Tanzania.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mengi yaliyoelezwa leo kuhusiana na banda hili la Global Education Link. Maonyesho ya vyuo vikuu TCU yanaendelea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Mimi sasa kama mzoefu na mambo mengine manne ya kueleza nyinyi wanafunzi na haswa wazazi. La kwanza, kuna kitu kinaitwa katika kutengeneza elimu yako ya juu, kuna kitu kinaitwa do what you love, what you can, what are the opportunities, na if you can get what you love, take what you get. Nikima na maana kwamba kuna mwanafunzi anatamani awe rubani. Sio kila mtu anaweza tu kuwa rubani. Au kwa mfano kazi ninayofanya mimi kama kazi ya utangazaji ni kuongea tu kwenye microphone. Kila mtu, kila binadamu ana sauti na anaongea, lakini sio kila mtu anaweza akawa mtangazaji. Sasa hiyo do what you love, unaweza kuwa unapenda kuwa mtangazaji, kumbe huna uwezo huo we bila kujua. Kwa hiyo unakwenda kusoma chuo cha utangazaji miaka yako, unamaliza, unakwenda studio, unajikuta kwamba kumbe huwezi kuwa mtangazaji. Sasa ili uweze kufanikiwa katika maisha ni do what you can, not necessarily what you love, au love what you can, na kwa kukipenda hicho unachokipenda unajibidisha kwa elimu na kwa bidii na kwa maarifa, unakuja kuwa bingwa hicho unachokifanya. Lakini kuna watu wengi wanasoma vitu vingi halafu wanajikuta hivyo vitu havina ajira, havina kazi, au kuna vingine vina kazi hailipi vizuri, maisha yanaendelea kukupiga, maisha yanakuwa magumu. Sasa katika global world sasa hivi dunia iko mkononi kwako, ina maana maisha yako tunaweza ukayapanga, ukasome nini, kitu gani ambacho utasoma hata kama ulikuwa ukipendi, lakini kinalipa vizuri. Yaani kwa mfano sasa hivi Tanzania tumegundua gesi na very soon tunaenda kuwa na mafuta. Mtu yote atakaosoma mambo ya gas, oil and gas, ana uhakika kabisa hata kama alikuwa hapendi, lakini atalipwa hela ndefu, kwa ataishi maisha mazuri. Kwa hiyo kuna ile kwamba you don't just do what you love, angalia opportunity na fursa zimelala wapi. Ukiona fursa zimelala kwenye oil and gas, hata kama hupendi, nenda ili uwe na maisha mazuri. Sasa vitu kama oil and gas kwa Tanzania hatuna, ndio unapata hapa Global. Mtoto anakwenda kusoma nje, akirudi gari nzuri, mshahara mzuri, nyumba, pesa ndefu. Kwa hiyo wazazi ambao mnajali watoto wenu, tuendelee kusoma vyuo vyetu vya ndani kwa kile tulicho nacho, lakini wale ambao mnataka maisha mazuri sana, njooni Global, muende katika vyuo vya nje, ukirudi waajiri wanakugombania kukutafuta. Naitwa Pascal Mayalla, tukutane hapo kesho kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya elimu TCU na PPR kwa udhamini wa Global Education Link.